Wanasiasa wa upinzani nchini Tanzania, Tundu Lissu na Freeman Mbowe wanashikiliwa na jeshi la polisi tangu usiku wa kuamkia leo kwa kile walichodaiwa kuhusika kuandaa maandamano ya vijana kwenye maadhimisho ya siku ya vijana duniani hii leo. Kadhalika, jeshi hilo linadaiwa kuwashikilia na kisha kuwaachilia kwa kuwalazimisha vijana wa chama hicho kurejea mkoa waliotoka ili wasishiriki maadhimisho hayo yaliyopangwa kufanyika katika uwanja wa Ruanda Nzovwe mkoani Mbeya.
Na hapa Mbeya magari ambayo tulikuwa tumekodisha kwa ajili ya jukwaa, ya PA na viti yote wamewachukulia pale kwenye uwanja, na wanasema tusiendelee na shughuli yoyote ile. Hiyo ndo briefing ambayo mpaka sasa tulionayo, na sisi kama vijana tumesema hatuwezi kuahirisha tukio hili. Tunakwenda kufanya siku ya vijana duniani kama wenyewe walivyowaruhusu vijana wao wa CCM kufanya kwenye uwanja wa Amani kule Zanzibar, na sisi ya kwetu hatutaiahirisha mpaka chama kitakapotuelekeza mengineyo.
Msemaji wa chama hicho cha upinzani John Mrema amesema makundi makubwa ya vijana waliokuwa kwenye mabasi kuondoka yalisimamishwa na kukamatwa walipokuwa wakisafiri kwenda Mbeya kwa ajili ya sherehe hizo. Mrema alisema hadi kufikia asubuhi ya leo polisi hawajawaruhusu vijana hao kufika Mbeya na badala yake wamewalazimisha vijana hao kurejea katika mkoa yao wakiwa chini ya ulinzi. Siku ya jana, jeshi la polisi lilitoa taarifa kuwa vijana wa Chadema walipanga maandamano ambayo yalikuwa yana viashiria vya kuvunja amani.
Mchaka mchaka.
Katika taarifa iliyotolewa na jeshi hilo, ilisema kuwa kiongozi mmoja wa vijana wa chama hicho alikuwa akihimiza kuwepo kwa maandamano kama yale yaliyofanyika nchini Kenya yaliyohusisha vijana maarufu Gen Z. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi nchini Tanzania limesema kuwa halijapiga marufuku kufanyika kwa mikutano ya nje ya hadhara na ile ya ndani ili mradi ifuate matakwa ya sheria ya nchi. Polisi imefafanua kuwa kilichopigwa marufuku ni mkusanyiko uliokuwa umeitishwa na viongozi wa Chadema jijini Mbeya kwa kivuli cha kuadhimisha siku ya vijana duniani. Kevin Sewe, Mwanzo TV.